Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunaendelea kumshangilia Baba yetu wa mbinguni kwa wema wake na upendo wake. Tena ameturudisha kwa ajili ya kuendelea kujifunza masomo yetu haya, maombi na ushindi, na tunazungumza mada ya ushindi. Maombi tumeomba na tunazidi kuomba, na kesho tutaendelea kuomba Jumatano. No, Jumatano kesho ya tutaendelea kuomba. Na hivyo basi katika maombi pia tumetambulisha na tumekumbushana huko nyuma kwamba kuna ushindi katika maombi. Lakini hatujaishia hapo, tunajifunza habari nzima ya kwamba ushindi ni kitu ambacho tumekuwa tukikihitaji sana katika maisha haya. Lakini ushindi mwingi ambao leo tunautafuta, katikati yake kuna vita. Na vita hivi nimezidi kukumbusha ya kwamba ili tushinde vita, yupo Mungu ambaye anazidi kujitambulisha, ndiye anayetupatia ushindi. Yupo Mungu ambaye anatoa ushindi. Na ushindi wa Mungu sio ushindi wa kubahatisha. Ukiponywa na Mungu umeponywa kweli kweli. Ukitolewa kwenye changamoto katika maisha yako umetolewa kweli kweli. Ukitolewa kwenye majaribu katika maisha yako umetolewa kweli kweli. Sio ushindi ambao una discussion ndani yake. Anazungumza, Biblia inazidi kukumbusha hivi kwamba ukiwa na mawazo hasi juu ya Mungu, yaani mimi tu nikijawa na mawazo hasi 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 juu ya Mungu, kwamba Mungu ataweza kweli hapa, hofu hizi za maisha, Mungu kweli atanitoa katika hili, Mungu kweli, ni kweli nakiri Mungu ameshanitoa kwa mengi, lakini kwa hili hapana, kwa hili ninapaswa kutumia nguvu ya ziada. Ili nipate ushindi kwa changamoto hii nahitaji kutumia nguvu ya ziada. Mtu wa Mungu, nani alikwambia Mungu mpaka umsaidie ndio upate ushindi? Maana ushindi tunaupata tu kwanza tunapokuwa tukimwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nikukumbushe hili. Yaani wewe una ushindi ndani yako ulipomwamini tu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari Yesu akaweka ushindi ndani yako. Ushindi aliutoa wapi? Kuna mtu hajaelewa kwamba ushindi ulitoka wapi. Imekwisha. Imekwisha pale msalabani. Imekwisha katika ndoa yako. Kuteseka imekwisha kwa jina la Yesu pale msalabani. Imekwisha katika uchumi wako. Imekwisha katika kufuatiliwa na ila za mwovu. Imekwisha pale msalabani. Imekwisha. Nguvu za mauti tena imekwisha. Imekwisha pale msalabani. Imekwisha. Wewe mwanafunzi katika maisha yako, katika kufeli kwako, imekwisha pale msalabani. Imekwisha. Katika kuishi maisha ya dhambi, imekwisha pale msalabani. Imekwisha. Ushindi ulipatikana pale. Na nikumbushe tu hili, mimi najifunza Biblia ya kwamba Yesu asingekufa pale msalabani, mimi hapo usingekuwa unaniona najifanya kwako kana kwamba ninaishi kwake, ninaishi katika dunia yake, ninaishi katika ufalme ule. Ninalinga leo kwa sababu Yesu alinipatia ushindi na akaniambia nitayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu ya kushinda. Ndio maana leo unaniona nakwambia habari hizi kwamba ndugu yangu unayemwabudu Mungu katika sehemu fulani, imekwisha. Huyu Mungu ndiye anayetupatia ushindi katika yote. Ninaongea na watafutaji, msidanganywe watu wa Mungu. Mungu ndiye anayetupatia ushindi wa kupata mali. Mungu ndiye anayetupatia ushindi wa kupata mali. Ukijitoa tu kilo nzima, acha kujitoa robo, acha nusu, kilo nzima ndio tunayohitaji kwa sasa. Tunapoendelea na maombi haya siku 70, imekwisha.
Na ashukuriwe Mungu wetu na Baba yetu anayetupatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unayenitazama, azimia leo, Mungu nisaidie, nipatie ushindi. Wapo waliopatiwa ushindi, wakina Yusufu, Agano la Kale, waliazimia kwamba Mungu, nahitaji unipatie ushindi. Walipitia changamoto kweli, lakini ushindi ulipatikana. Walipitia majaribu kweli, lakini ushindi ulipatikana. Naongea na mtu yupo kwenye shimo, kwenye tundu fulani, nikutie moyo, ushindi utapatikana katika uchumi wako. Ushindi utapatikana katika kuteseka kwako. Zipo siku zinakuja, au utaendelea kuteseka. Mwamini Mungu na wala sio maigizo. Hii ni imani kwa njia ya kumshukuru na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Kesho ni maombi, jiandae, imekwisha kwa ajili ya kumtazama Kristo.